Kuna mfumo mzuri sana wa kusanya takwimu za afya za kila siku kuanzia ngazi ya zahanati, ya kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa ya mkoa na mpaka taifa. Lakini napata changamoto kubwa ya kupata takwimu za maendeleo ya jamii kutoka katika halmashauri mbalimbali. Nikienda tu kwenye wilaya, DMO, nipe takwimu zako. Ataambia Mheshimiwa Waziri, mwaka huu labda wanawake ambao wamejifungulia katika vituo ni hawa, asilimia hii, waliofariki ni hawa, tumechanja watoto hawa. Lakini nikiuliza takwimu za maafisa maendeleo ya jamii sizipati. Hapa nikimnyanyua mmoja nikamwambia nipe takwimu, sheria ya elimu ambayo tuliifanyia marekebisho bungeni mwaka 2018 nadhani, inamtaka kila mkuu wa shule kila robo mwaka kuandaa taarifa za watoto walioacha shule au waliopata mimba. Mpaka leo tangu sheria imeanza kufanya kazi sijapata hizo takwimu. Sijapata hizo takwimu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kwenda kwa mwalimu, kuweka kila mwalimu wa shule, na wanatakiwa wazipeleke kwa kamishna wa elimu au mwakilishi wake. Kwa hiyo unatakiwa na wewe unambana afisa elimu wa halmashauri na unaandika takwimu zako. Na nilishasema hili jambo wizarani, hatuna mfumo mzuri wa kukusanya taarifa muhimu za masuala ya maendeleo ya jamii. Tunaokoteza tu, tunasubiri tafiti zile za kitaifa, lakini nataka kila mtu aone. Achana na takwimu za kitaifa, wewe pale kwako nikikwambia anytime can I pull just the information? Hakuna. Kwa hili ni eneo ambalo rais yuko hapa, lazima tukabadilike, lazima tujirekebishe. Tukisema takwimu za vikundi, you don't need kuwa na makaratasi. Tunazungumzia teknolojia. Unaweka pale kota hii tumetoa vikundi hivi vyenye thamani hii, kazi hizo hamna haja hata kwenda kwenye hivyo vikundi. Saa nyingine you do everything online. Kwa hiyo liko tatizo kubwa la takwimu kuzipata kutoka kwenye halmashauri, lipo tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lazima pia tukabadilike, lazima tukalifanyie kazi. Ni
Haya ambayo tumeyafanya leo, kwanza ya kuzindua mwongozo wa utendaji kazi wa wataalamu wa maendeleo ya jamii kwenye sekretarieti za mikoa na halmashauri na chama, naanza kuona mwanga wa kuiweka taaluma hii katika nafasi yake ya juu ambayo ndiyo inastahili. Asikudanganye mtu. Yaani mmefanya jambo zuri. Na mimi narudia tena, msiwe wanyonge kwenye halmashauri ukaonekana wewe, kwa sababu kuna mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, alafu kuna mkuu wa idara ya afya, mkuu wa idara ya uchumi. Hivi kwa nini wewe, mimi nikimuondoa mkurugenzi, basically wewe ndio unatakiwa kuwa mzuri kuliko mtu mwingine yeyote. If you are not aggressive, ndugu zangu, mtabaki hivyo hivyo. Lazima uonyeshe kwamba unatosha, lazima uonyeshe kwamba kada yako ni muhimu kama kada zingine. Mimi nimefurahi sana. Kwa nimeona nikupongeze sana mwenyekiti na katibu kwa kuanzisha chama, lakini nipongeze mkurugenzi wa wizara na wataalam TAMISEMI kwa kuja na huu mwongozo. Sasa unatuweka katika nafasi nzuri ya kwenda mbele. Kwa hiyo ni wa encourage kuhakikisha watu wengi wanataka kuwa members. Ekeni utaratibu mzuri online registration. Mtu analipa namba ada yake 50,000.